Shalom, shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Ni muda tena mwingine mzuri ambao umempendeza Mungu wetu tena tupate kusikia kutoka kwake. Basi moja kwa moja sasa nitamwomba Mungu kwa ajili ya neno lake. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu mwenye nguvu, na kushukuru, asante Bwana kwa ajili ya uwezo wako na uzima ambao Bwana umetupatia. Angalia wako waliokufa, si kwamba wao walikuwa na makosa kuliko walio hai kwa sasa. Tena yamkini walio hai wengi ni waovu kabisa, lakini Mungu, uzima wako umezidi kuweka katika watu wako. Hivyo tuna kila sababu ya kusema asante Baba, katika jina la Yesu. Ni wakati ambao sasa tunahitaji kusikia maneno yako. Karibu sasa, naachia damu yako Yesu na moto wako Mungu kufunga malango ya kuzimu na mauti. Karibu sasa ili upate kuzungumza Bwana. Roho wa Kristo Mungu wetu mwenye nguvu, unakuja kuyanena yale ya Kristo Bwana. Asante Mungu mwenye nguvu, pokea utukufu, heshima na shukrani katika jina la Yesu, amen. Basi kama ambavyo Mungu wetu imempendeza tena, tutakuwa na mambo ya muhimu sana ya kuweza kuyatafakari ili tuweze kupata uelewa wa kutosha, kwa sababu maandiko yanasema neno la Mungu ni taa na mwanga wa njia yetu. Hivyo kama mtu una taa, kama mtu una mwanga, huwezi kudondoka chini, maanake unakuwa unaona. Lakini kipofu hawezi kuona kwa sababu tayari macho yake hayaoni, iko giza, na hata vipofu wanahitaji kuongozwa. Kwa hiyo kwa neno la Mungu huwa linaondoa upofu ndani yetu, huwa linaondoa giza ndani yetu na kutuelekeza pale ambapo shetani huweka mitego na vitanzi mbalimbali. Hivyo tunaweza kupata ufahamu sasa, kwa sababu neno la Mungu ni taa, hivyo inakwenda kuangaza katika yale maisha yetu. Sasa tunajifunza somo lenye kichwa kinachosema usitafute kuwapendeza wanadamu, bali tafuta kumpendeza Mungu. Usitafute kuwapendeza wanadamu, bali tafuta kumpendeza Mungu. Kwanza kabisa niweze kuzungumza kwamba mwanadamu yeyote huwa hana mbingu ya kumpeleka mtu, ila Mungu pekee ndiye mwenye mbingu ya kuweza kumpeleka mwanadamu. Na sio mbingu tu, ana mbingu vile vile ana kuzimu. Kwa hiyo yeyote atakayeishi katika maisha ya uasi, huyo baada ya kufa atakwenda motoni. Si kama hizo dini zinavyodanganya watu kwamba ukisha kufa tutakusalia, utaenda mbinguni. Hayo ni mafundisho ya kishetani. Yaani Mungu uliishi unafanya uovu, Halafu eti waje wakusalie, labda watoe sadaka. Je, Mungu anapokea rushwa? Hizo ni injili za kuzimu ambazo shetani alizileta katika uso wa dunia. Hivyo watu wanakaa wanadanganyika kwamba hata nikiishi katika uchafu, hata nikiishi katika uovu, nitatolewa sadaka, nitaombewa, haina shida. Ndio maana watu wanaishi kishetani tu, alafu wanadanganywa na hizo dini zao za kipepo. Baada ya kufa mtu anaenda motoni, anakuwa anatarajia kwamba ataingia mbinguni, huyo anakwenda motoni. Sasa mwanadamu hana mbingu. Mwanadamu anaweza kaongea vitu anavyojua yeye mwenyewe, lakini hana mbingu. Kwa hiyo unapokuwa unaishi ukataka kuwapendeza wanadamu, ujue utagombana na Mungu. Katika Wagalatia sura ya kwanza, sasa tufungue Biblia zetu. Ndio maana watu msiwe kama wapagani. Wewe unapokuwa unajifunza lazima na wewe usome yameandikwa wapi. Je, kama nakudanganya utajuaje kama ni kweli? Ndio maana wengi washavamiwa na mapepo, wanakwenda maeneo ya ibada hata Biblia hawana, wanakwenda kabisa hivyo hivyo. Sasa wewe mbele za Mungu unakuwa ni ujinga. Hakuna mwanafunzi asiyekuwa na madaftari, hakuna mwanafunzi ambaye hana makalamu ya kuandika, kwa sababu Roho wa Mungu anapotoa vitu huwa anahitaji tujifunze. Baada ya kufa utakuja kukutana na mambo haya ambayo anayozungumza hapa. Kwa hiyo ukikaa unafikiri kwamba labda ni akili zangu tu zinazonena haya, ujue umedanganywa na umedanganyika. Katika Wagalatia sura ya kwanza sasa mstari wa 9 mpaka mstari wa 10. Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 9 mpaka wa 10. Kama tulivyowahubiri, kama tulivyotangulia kusema, na sasa nasema tena, mtu awaye yote Akiwahubiri injili yoyote isipokuwa hiyo niliyopokea, na alaaniwe. Maana sasa je, ni wanadamu ninaowashawishi au Mungu? Au nataka kuwapendeza wanadamu? Kama ningekuwa hata sasa nawapendeza wanadamu, singekuwa mtumwa wa Kristo. Kwa maana ndugu zangu, injili hiyo niliyowahubiri na wajulisha ya kuwa siyo ya namna ya kibinadamu. Kwa kuwa sikuipokea kwa wanadamu, wala sikufundishwa na mwanadamu, bali ufunuo wa Yesu Kristo. Maana mmesikia habari za mwenendo wangu zamani. Sasa utaona hapa anasema hii injili hakufundishwa na wanadamu. Kwa hiyo hata mpendeza mwanadamu. Unajua mwanadamu, nikueleze, kama ni mgonjwa yuko hospitalini, ana lijipu limeiva, ukitaka kulikamua lile lijipu ataanza kupiga kelele kwa sababu lile jipu linauma. Ndiyo mtu alivyo. Kama ni mzinzi, ukimwambia wazinzi hawakanyagi mbingu, anaanza kulalamika, huyu mtu anatusema. Ukimwambia wanaojichubua ngozi, kuvaa mikorogo, kutumia mikorogo hawaingii mbinguni, oh, huyu mhubiri naye sijui anatusema. Ukimweleza watu wanaofanya vitu vya namna hiyo hawezi kuingia mbinguni, anaanza hawa nao, oh, sheria zimezidi, huyo ni mwenda motoni. Wewe na yeye hubiri, usitafute kushawishi wanadamu, yani kama vile eti wapendeze, yani yeye muonekane haina shida. Kama kwenye zile dini zile za Katoliki, watu ni walevi, wanakunywa pombe halafu wanafarijiwa, nendeni na amani. Amani gani kwa mlevi? Amani gani tena? Wanakuta humo humo wanauza na mabaa, humo humo wanafanya na uzinzi. Mimi nilikuwa huko, mimi nilikuwa Roma ni Katoliki, najua taratibu za kule, nazijua, nimezaliwa humo, naelewa. Kwa hiyo naongea kitu nachokijua. Oh, wengine dini yetu dini ya haki, dini ya haki, dini ya haki. Haki ipi? Haki katika uchafu. Haki mnaoa wake wawili, huo ni uzinzi tu, uzinifu. Oh, tunaoa wake wengi kwa sababu labda wanawake ni wengi duniani, wanaume ni wachache. Kwa hiyo ndio Mungu amekwambia ukaibe. Mbona duniani kuna vitu vingi sana viko vyote unavimiliki wewe? Mbona duniani kuna maduka mbalimbali, yote tunaenda kufanya kazi. Kwamba kwa kuwa maduka ni mengi, ngoja basi na mimi nifanye kazi kote kote. Hebu jigawanye mara nne tuone. Huku nafanya kazi, huku nafanya kazi, huku nafanya kazi. Huwezi kuwa mahali pawili kwa wakati mmoja. Unaona? Ule ni uzinzi. Hata kama wangekuwa ni wanawake wamejaa dunia afu wanaume ni wawili tu, aliyewaumba atajua jinsi ya kuwapatia waume. Mungu mwenyewe atajua, Mungu mwenyewe. Lakini tusije na visingizio kwamba dini, hata Ibilisi ana dini, hata kuzimu nako wana dini nyingi tu ambazo ziko duniani hapa. Kwa hiyo lazima tutake kumpendeza Mungu, sio kumpendeza mwanadamu. Oh, sijui nani alituambia hivi. Huyo ni Mungu, ana mbingu, hana mbingu. Kwa hiyo mara nyingi wengi huwa wanashindwa hata kuhubiri Injili, eti wanaogopa watu, eti sijui nikiongea nitaonekanaje. Wewe ujue hufai mbele za Mungu, hufai wala una sifa ya kuitwa Mkristo. Mkristo alikuwa Yesu Kristo mwenyewe hakuangalia sura ya mtu wala hakuangalia cheo cha mtu. Hata hizo dini za Mafarisayo alikuwa anawaambia, enyi Mafarisayo wanafiki, alikuwa anawaambia angalia vizuri katika Marko. Yesu alikuwa haangalii sura ya mtu. Ndio maana hata mimi mwenyewe siangalii sura ya mtu wala cheo cha mtu. Uwe rais, uwe nani, na kutandika neno kama lilivyo. Siendi kushoto, siendi kulia. Unalipenda ulipende, unalichukia lichukie, lakini mimi ujue nimenawa mikono kwako. Katika Marko sura ya 12 na ule mstari sasa wa 14. Marko sura ya 12 na mstari ule wa 14. Hata walipofika walimwambia, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli, wala hujali cheo cha mtu, kwa maana hutazami sura za watu, lakini katika kweli waifundisha njia ya Mungu. Unaona, anasema kabisa, walikuwa wanasema, wanamuona kabisa kwamba Yesu alikuwa angalii sura ya mtu wala cheo cha mtu. Ndio maana kuna wengi mnaogopa kukemea uzinzi, eti kisa huyo sijui mzee wa kanisa analikimada pembeni, alafu ndiye anayetoaga sadaka kubwa. Sadaka yako unaipotele mbali. Kama unaishi maisha ya uchafu, sadaka yako usiilete hapa. Nakwambia kabisa, maana hata Mungu ashasema msiniletee matoleo ya udhalimu. Kuna matoleo ya udhalimu, mapato ya udhalimu. Mtu katoka kufanya uzinzi huko, kajiuza huko kwenye mabaa huko, alafu eti anakuja kanisani kutoa sadaka. Sadaka yako naipotelee mbali, haifanyi kazi yoyote ile hapa. Haiwezekani. Tunakwambia mtu ukweli ili uchague.
Kama kwenda motoni, uende motoni kwa unajijua kabisa kwamba hivi nilivyo naenda motoni kabisa, naenda motoni. Yaani ili mtu ajijue kwamba mimi hapa naenda motoni au mimi hapa naenda mbinguni, kwa sababu mwenye uwezo wa kuchagua ni wewe mwenyewe ambaye unayekuwa unasikia. Kwa hiyo kuna wengi huwa wanashindwa kuhubiri ule ukweli kwa sababu eti yuko fulani amekaa hapa, hata kama yuko mama yako si yuko nani, wewe ueleze. Na wengine tukianza kusema habari za ufiraji na ulawiti, oh, mtumishi gani wa Mungu unaongea matusi? Wewe ni kipofu. Hayo ni matusi yangeandikwa hapa kwenye Biblia hapa, yanaandikwa ili uweze kuwaeleza, maana Mungu anajua kwamba wako watu wanaofanya haya yasipoandikwa. Maana kuna watu wengine ni wabishi, unapoambia kitu wanataka wakuulize kimeandikwa wapi. Sasa na mimi nakwambia, mzinzi, mfiraji, mlawiti haendi mbinguni. Katika Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9, mnaotaka maandiko haya hapa. Wakorintho wa kwanza sasa sura ya 6 na mstari wa 9. Au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Sasa je, neno la Mungu halijasema ufiraji hapa? Kwa mimi nisongee? Wanaoambia msiongee hivyo hao ni vipofu. Ni vipofu kabisa, tena wana miwani ya mbao. Maana ukiwa na miwani ya mbao unakuwa huwezi kuona. Huwezi kuona mbele, sio na miwani ya mbao. Alafu uwe na miwani ya kioo ndipo utakapoweza kuona. Sasa hao wanaowaongoza wana miwani ya mbao. Ndio maana hata neno la kweli hawezi kulisema, kwa hiyo kweli tu haimo ndani yao. Unaona? Ndio hawa wanataka kuwafungia watu katika uovu. Ndio maana Yesu Kristo akasema katika Mathayo sura ya 15 mstari ule wa 12, usikie Mafarisayo wanaposikia woga wanachukizwa. Mafarisayo ni watu wa dini, hawa wanaojikuta wanashikashika dini hawa. Oh, sisi dini yetu, si dini yetu ya kwanza, sijui dini yetu imefanyaje. Wao wanajivunia dini, lakini uchafu uko pale pale. Hiyo dini inakusaidia nini? Yaani unakuwa hauna tofauti na shetani. Angalia katika Mathayo sura ya 15 mstari ule wa 12 mpaka mstari wa 14, maandiko yanasema, ndipo wanafunzi wake walipomwendea wakamwambia, wajua ya kuwa Mafarisayo walipolisikia neno lile walichukizwa? Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Babangu wa mbinguni litang'olewa. Waacheni hao, ni viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake watatumbukia shimoni wote wawili. Unaona? Kwa hiyo wale ni vipofu, ndio maana wanajivunia kwenye dini, lakini uovu unaendelea. Kuoa wake wawili ni uzinzi, na hakuna mbingu ya wazinzi. Wazinzi wote ni katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Oh, sisi dini yetu imeturuhusu kuoa wanawake wengi. Hata Suleimani alioa wanawake wengi. Suleimani alifanya dhambi. Tumfuate Suleimani. Suleimani sio Mungu. Alafu tena hawa wanaosema Suleimani alioa wake wengi, hao ni Waarabu. Waislamu sio Wakristo. Wao Waarabu hawa sio Waisraeli. Suleimani alikuwa ni Mwisraeli. Sema wanakwenda kuingia katika maeneo yasiyowahusu. Ndio maana Waarabu hakuna mtume wala nabii aliyotoka Uarabuni huko, hakuna kitu cha namna hiyo. Maana Mungu ni Mungu wa kabila la Israeli, wala la taifa la Israeli. Sasa hao Waarabu tangia lini Mungu alitoa mtume au nabii huko? Walidanganywa tu na shetani tu, wakajikuta na wao eti wana mitume. Hakuna cha mtume huko wala nabii huko, hayuko huko. Manabii wote na mitume wote ni Waisraeli ambao asili yake ni Kristo. Katika Ufunuo sura ya 21 mstari wa 8 tunaambiwa hivi: bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndio mauti ya pili. Unaona, wazinzi hawaingii mbinguni. Oh, sisi Waislamu tunaruhusiwa kutoa talaka kwa maandiko yapi? Alafu unajikuta siku hizi eti wapo na wengine wanaojiita ni Wakristo, eti tumepeana talaka, tumepeana talaka kabisa, kwa hiyo tumeoa mwingine. Wewe sio Mkristo, wewe ni mpagani na unaenda motoni. Katika Ukristo hakuna talaka. Ukijidanganya eti tumetoa talaka, Hiyo talaka wanaokupa hicho ni cheti cha uzinzi. Yaani unaenda, oh, nimepewa talaka mahakamani, kwa hiyo niko huru kuolewa na mwanaume mwingine, niko huru kuoa mke mwingine. Wewe umepewa cheti cha uzinzi. Katika Mathayo sura ya 19 mstari wa 7, wakamwambia, jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha? Akawaambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa kuacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. Walikuwa ni wagumu wa moyo, wakabidi tu waandikiwe. Ni kama kipindi kile Musa kajienda zake mlimani kule, jamani, kuongea na Mungu. Wanaanza kumwambia Haruni, oh Haruni, Musa hatujui kilichompata huko, tufanyie Mungu, tufanyie sanamu ya ndama. Haruni akawatengenezea ile sanamu la ndama, kwani si walitaka wenyewe? Wanasema mtoto akilia wembe mpe, ili ukishamkata akili msogee. Kuna muda mwingine watu ni ving'ang'anizi. Wewe unaambia, "Oye, kunywa pombe ni dhambi. Oh, haina kunywa pombe kidogo usilewe." Waache wakapotee huko. Muda mwingine sasa, unajua sasa hivi tunatafuta uamsho, hakuna kubembelezana sasa hivi. Mtu anakubali neno akubali, anakataa akatai. Maana sasa hivi Yesu anakuja. Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Muhammad hana mbingu. Padre hana mbingu. Oh, sijui padre wetu katuambia tufanye hivi, padre hana mbingu. Oh, dini yetu ya kwanza sio Katoliki, sijui hiyo dini ya kwanza, dini ya kwanza nani anayekudanganya? Hata shetani ni wa kwanza. Kwani aliyetupwa duniani hapa kutoka mbinguni wa kwanza kutupwa chini si shetani? Kwa hiyo usijivunie eti ya kwanza. Angalia, umepata uwezo wa kushinda dhambi. Je, masengenyo hayapo kwenye mdomo wako? Je, uongo hauko kwenye kinywa chako? Je, maisha mabaya hayapo pamoja na wewe? Ndio maana wengi wanaenda motoni kwa sababu ya dini zao. Dini yetu, wewe hata shetani ana dini. Hata shetani ana dini. Ndio dini zake hizo na mafundisho yake ndio hayo sasa. Yaani mtu anamfunganisha kwenye uchafu, kwenye dhambi. Alafu unajua, yaani mimi kwa kweli mimi nashangaa. Unajua shetani hiki kiumbe msifikiri hakina akili, kina akili. Ndio maana watu, oh, shetani hana akili, ana akili. Angekuwa hana akili, angekufanyisha hayo maovu unayoyafanya leo. Anakupa dini. Yaani unakosa wokovu, unashika dini. Alafu shetani, ngoja niwaambie, shetani yani yule sijui ni mwanajeshi sijui. Yaani lenyewe kwenye vita linatanguliza vyambo. Ni kama vile vile wanajeshi, ikitokea vita wanatanguliza migambo ili migambo wawe kama vyambo. Hata kama hawa wachawi hawa, unajua shetani anajua vizuri mtu aliyeokoka ana moto gani, anajua. Sasa huaga haji yeye, anawatuma hawa wachawi hawa wanajifanya wanawanga, inawatuma hao wachawi kama vyambo, wanaenda wanapigwa, wanaunguzwa. Mbona haji yeye? Mbona haji yeye? Anawatuma hawa. Ndio maana wanadamu lazima wafike hatua ya kujitambua. Wanadanganywa tu. Yesu Kristo ndio njia. Oh, sivi Yesu ni Mungu, si Yesu ni Mungu. Unakubali kubali, unakataa kataa, lakini baada ya kufa utakuja kukutana naye na utakuja kugundua kumbe ndivyo ilivyo. Lakini muda huo no second chance, too late, umeshachelewa. Lakini kwenye porojo za dini huko tutakuwa tunadanganyana tu, Yesu kafiri, haina shida, haina shida, haina tatizo. Yaani haina shida. Wewe mtukane unavyoweza, mtukane kabisa unavyoweza. Hata watu msema walokole wamechanganyikiwa, hawana akili, sawa. Walokole ni wapumbavu, ni wajinga, sawa, haina tatizo. Tena ongeza bidii, ongeza bidii. Kwa hiyo jehanamu ya moto utakuja kuwa shahidi ukiwa unatafunwa na funza, ukiwa unatafunwa na wadudu, utagundua kwamba hii, utajua usijue siku hiyo kwamba kumbe, yani wengi waga wakishafika jehanamu ya moto ndio wanakuja kuelewa ukweli kwamba Yesu ni Mungu. Wanaanza, oh Yesu tusamee, oh Yesu tusamee. Yesu kwa sababu alivaa mwili wa kibinadamu, ndio maana mnaona ni mtu. Tutoke kwenye huo ujinga jamani. Kwa kuwa alivaa mwili wa kibinadamu ndio maana wengi wanasema ni mtu, na kwa kuwa alizaliwa. Na ngoja niwaulize swali, ni mimba gani unaweza ukaibeba bila kufanya mapenzi mwanamume na mwanamke? Niambieni sasa. Je, Mariamu alifanya mapenzi na Yusufu?
Tena mpaka Yusufu anakuja kugundua kwamba huyu Mariamu ni mjamzito wakati kamposa. We mwenyewe ukikuta binti uliyemposa ana mimba, huwezi kumuoa kwa sababu unajua kapiga nginula huko, katiwa mimba, unamuoaje ana mimba? Kapewa mimba na watu wengine. Ndio maana Yusufu akataka kumwacha Mariamu, alijua huyu mtu labda kafanya nini, kafanya uovu. Katika Mathayo sura ya 1 na mstari wa 19, naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Sasa wewe unamkataa Yesu, maana yake hujaokoka. Alafu eti hivi duniani hivi unaweza kuokoka? Kuokoka ni kusamehewa dhambi, unaokolewa na jehanamu ya moto. Mungu yeye hatulazimishi, tunachagua sisi wenyewe. Anasema, tazama, nimeweka uzima na mauti mbele yako, nimeweka laana na baraka mbele yako. Kuna wengi mnaogopa kuwahubiri ndugu zenu, kisa mama yako ni Muislamu, wewe umeshaokoka, unaogopa atamhubirije sasa? Sasa watanifukuza. Kubali kufukuzwa. Mama yako na baba yako ni wale wanaosikia jina la Yesu. Hao wasiosikia jina la Yesu sio ndugu zako. Maandiko yameshakusema. Oh, bosi wangu mimi yuko dini nyingine, naogopa kumwambia habari za Yesu. Unataka kuwapendeza wanadamu. Mwingine ambako unafanya dhambi, oh, nimefanya hivi ili niwaridhishe, ili niwaridhishe. Huna Yesu ndani yako. Mtu aliye na Yesu haangalii kumpendeza mtu. Mtu aliye na Yesu haangalii kumridhisha mtu, kwa sababu utakapokufa utaenda kutoa hesabu. Utaenda kutoa hesabu, ndugu yangu. Usimpendeze mtu. Narudia kusema usimpendeze mtu. Wewe kuna jipu, kamua, tumbua. Linauma, hamna shida. Wewe mpendeze mtu. Mtu kama nani? Kwanza watu wengi wamevamiwa na mapepo. Unapowaeleza kweli ndio mapepo yanaondoka, wanajua kweli. Usipowaambia watajua lini sasa? Neno la Mungu ni nyundo, peleka nyundo, tandika. Gari linapogongwa nyundo ndio inakaa sawa. Nyundo ni neno la Mungu. Sasa oh, sikumwambia huyu kwa kuwa ninaona ni bosi wangu atanifukuza kazi. Je, hiyo kazi yako ni Mungu? Je, ukifa leo na hiyo kazi tutaiacha hapo? Ndio maana wengi nawashangaa. Oh, nafikiria fikiria jinsi ya kumwanza. Kumwanzaje? Mbona kutongozwa mnaanza, mnatongozwa tu na mnakubali ninyi wanawake? Mbona wanaume mko wepesi kutongoza mabinti za watu? Unamsimamisha hapo unaanza kuongea. Lakini kwenye neno la Mungu kinywa kizito, unashindwa kuongea ukweli. Wewe sema ukweli. Watakusikia, hawakusikii, shauri yao. Wanasikia au hawataki kusikia, shauri yao. Mimi nimeshanawa mikono. Siku ile hata kuja kukulaumu, atakuwa nakumbuka, oh, lakini fulani alikuwa anasema, oh, fulani alikuwa anasema, lakini ni too late, umeshachelewa. Alikuwa anasema, lakini ulichukua hatua gani sasa? Alikuwa anasema sawa, ulichukua hatua gani? Ulichukua hatua gani? Ndio maana ni lazima tuwe makini ili tuweze kuelewa. Hebu sikiliza vizuri. Katika kitabu kile cha Ezekieli, Ezekieli sura ya 2 mstari wa 8. Tuanze mstari wa 7. Nawe utawaambia maneno yangu kwamba watasikia au kwamba hawataki kusikia, maana hao wanaasi sana. Bali wewe mwanadamu, sikia neno hili nalokuambia, usiwe wewe mwenye kuasi kama nyumba ile yenye kuasi. Funua kinywa chako ule ni kupacho. Unaona kwamba watasikia au hawatasikia, watajua wenyewe huko. Wanaasi sana, uchafu uko pale pale, mizaha iko pale pale. Waambie habari za maisha yao ili wajue, ili damu yako isije kadaiwa mikononi mwako wewe. Ndio maana Mungu anasema mtu mwovu Utakapomwambia kuhusu njia yake mbaya, naye haiachi, umemwambia, umemwonya, atachukua uovu wake yeye mwenyewe. Lakini hujamwambia, damu yako ya damu yake yule mtu Mungu atakuja kuitaka mikononi mwako. Hebu sikiza vizuri, sikiza vizuri, utege sikio lako usikie leo. Katika Ezekieli sura ya 3 mstari wa 16, labda tuanzie tu mstari wa 18. Ezekieli sura ya 3 mstari wa 18, tutasoma kuendelea hapo mpaka mstari wa 21. Nimwambiapo mtu mbaya, hakika utakufa, wewe usimpe maonyo. Maana yake, yani Mungu anaposema na mtu mbaya, halafu wewe mtu wa Mungu hutaki kumwambia yule mtu kuhusu mambo yake, wala humpi maonyo, wala husemi na huyo mtu mbaya ili kumwonya kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa na kuiokoa roho yake. Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Lakini ukimwonya mtu mbaya, wala yeye hauachi ubaya wake wala njia yake mbaya, atakufa katika uovu wake, bali wewe umejiokoa roho yako. Tena mtu mwenye haki aiachapo haki yake na kutenda uovu, nami nikiweka kikwazo mbele yake, atakufa kwa sababu hukumwonya. Atakufa katika uovu wake, wala matendo yake ya haki aliyoyatenda hayatakumbukwa, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Bali ukimwonya mwenye haki kwamba yule mwenye haki asitende dhambi tena, ikiwa yeye hatendi dhambi, hakika ataishi kwa sababu alikubali kuonywa, nawe umejiokoa roho yako. Kwa wewe mtu mbaya, mwambie kuhusu uovu wake, mwambie ili aache njia yake mbaya. Hakuna kupepesa macho, hakuna kuangalia yuko sijui nani yangu hapa, nitaanzaje? Hakuna. Wewe peleka neno ili Mungu amrudie kwa mioyo yao yote, wamkamate Yesu, waambie bila Yesu huingii mbinguni. Yesu ndio njia ya kweli na uzima. Yo, si tuna mtume wetu. Huyo mtume wako alikutoa wapi? Huyo mtume mwenyewe huyo ni mwanadamu, hata hajakufa hata kwa ajili ya dhambi zenu, hata hajafia ulimwengu. Huyo mtume ana mbingu, kaja kufa ili ulimwengu ukombolewe. Yeye mwenyewe alimkataa Yesu, hata hajaokoka na yuko anachemka, maana yote yeye mkataa Yesu hayuko mbinguni. Waulizeni wenye hizo dini, waulizeni vizuri wanaokwenda kuzimu, wanawakuta hawakuti. Sasa wewe uliyesikia maneno haya, inamisha kichwa chako chini, jikague sasa. Wewe unawapendeza wanadamu au unampendeza Mungu? Kazini kwako unampendeza bosi wako au unampendeza Mungu? Jiangalie sasa, usije kuwa una Bwana Yesu asifiwe mdomoni, lakini ndani Yesu hayuko. Unaogopa watu kuambia ukweli, unaogopa kuhubiri. Iko hatari ya kutupa kwenye ziwa la moto. Maandiko yanasema ukimwonea Yesu haya, naye atakuonea haya siku ile. Oh, nimeogopa kusema kwa kuwa kuna Waislamu hapa. Je, Muislamu ana mbingu? Oh, kuna Wabudha hapa, kuna Wahindu, si kuna dini gani huko? Hizo ni dini tu. Una wokovu wa kuacha dhambi? Hata shetani ana dini, lakini haingii mbinguni. Hata wale Wahindi wanaoabudu tembo na ng'ombe, ile ni dini yao, lakini je, wanaenda mbinguni? Wengine wa dini za mizimu tu. Ndio maana uzinzi unafanya tunakoa wanawake wawili. Wakati ukiangalia, mbona tu hawa walikuwa mmoja? Mbona Mungu hakufanya kina hawa wanne? Halafu wanawaambia, oh, hata wanawake wanne haina shida, huyo ni mzinzi. Yaani huyo ni kiongozi wa wazinzi anayewaambia mfanye uzinzi. Sasa jikague sasa, ulipo wewe una wokovu. Ikitokea ukafa leo, maana baada ya kufa ni hukumu, utakwenda kukanyaga mbingu we? Alafu jamani, msifikiri mbingu ni rahisi. Mbingu sio hize, mbingu sio ugali wa mhogo kwamba una meza tu. Mahali ambapo hakuna kuugua tena, hakuna kufa tena, hakuna magonjwa, hakuna njaa. Uingie kwa uzinzi ulionao, uingie kwa wake wawili uliooa, uingie kwa pombe unazokunywa, Uingie kwa matusi kinywani, uingie kwa wivu ulio nao, uingie kwa vinyongo ulivyo navyo ndani yako, huna kusamehe, umejaa chuki tu. Eti Mungu akuingize kwenye mbingu, utaingizwa na shetani kuzimu. Maana watu wa hivyo Ibilisi anawadaka upesi baada ya kufa. Sasa hebu jiangalie, neno la Mungu ndio hili. Wengi mnapenda oh, barikiwe. Kama unataka kubarikiwa, barikiwa na neno hili. Mwenye dhambi haendi mbinguni. Hili ndio likubariki sasa, hili ndio likubariki leo. Pokea mbingu, pokea kuacha dhambi kuanzia sasa. Mpokee Yesu okoke. Hizo ndio kipokee leo. Kuokoka ni kusamehewa dhambi. Ndio maana nasikia mimi sijaokoka. Yaani ikiwa tunajisema mimi sijaokoka, maana yake wewe huna mbingu, huna ufalme wa mbinguni, maana yake hujaokolewa na jehanamu ya moto. Kwa hiyo unajisifu kabisa, mimi ni mwenda motoni, ndio maana sijaokolewa bado na jehanamu ya moto. Mimi sijaokoka. Walokole ni hao huko, sio mimi. Maana yake wewe hujaokolewa na moto, wewe ni mwenda motoni. Kwa hiyo uko sahihi. Zidi kujihesabia haki vizuri tu, kama wewe hujaokoka uko sawa, yaani uko sawa tena na kupigana na makofi kabisa. Hongera, hongera, hongera. Utalakiwa kuzimu siku hiyo, utalakiwa na funza na wadudu watakutafuna kwa kuwa unajihesabia haki kabisa. Unasema mimi sijaokoka wala sitaki kuokoka. Sawa, hutaki kuokolewa na jehanamu ya moto. Kwa hiyo iko pamoja na wewe, utaipata tu, wewe ngoja tu, bado muda kidogo sana, bado muda kidogo, yamkini siku mbili tatu, au mwezi au mwaka, au ni leo tu, au baada ya ujumbe huu. Wengi mnapenda tu kubarikiwa barikiwa tu, halafu wengi mnapenda kuombewa ombewa. Oh, mtumishi naomba uniombee, si nimefanya hivi. Jiangalie kwanza, mpaka shetani amekupiga hilo jambo, umefanya kosa gani? Wengi mnafanya dhambi, hamtaki kuacha uovu. Sasa umwambie Yesu akusamehe, mwambie Yesu kusamehe kama hujaokoka na kuongoza sala ya toba. Na kama unajua ulikuwa umeokoka unajichanganya changanya, geuka. Kuna wengi eti wako mguu mmoja nje, mguu mmoja ndani. Ndugu yangu, parapanda kilia, utabaki huko nje, huwezi kukanyaga mbinguni. Wewe ukishaokoka usichanganye masomo. Kuvaa kwako usivae kama wana wa dunia, kuongea kwako usiongee kama wana wa dunia. Sasa ikiwa wewe hujaokoka na kuongoza sala ya toba hapa leo, uokoke. Na hakuna cha kuona aibu. Oh, sijui nikishaokoka dini yangu watanitenga. Kubali kutengwa na ukoo wako mzima, ukae na Yesu. Maandiko yanasema baba yangu na mama yangu wameniacha, lakini Mungu atanikaribisha kwake. Hata familia kutenge, kwani hawa wana mbingu. Wengi mnatafuta kuwapendeza wanadamu. Oh, nikiokoka sasa familia yangu watanitenga. Mnajua Yesu ana nguvu, hamtaki kumfuata. Familia itanitenga. Hiyo familia ina mbingu, hata wakutenge, Yesu atakupokea. Sasa wewe unasikia ujumbe huu, fuatisha maneno haya hapo, amini unaokoka na Yesu anakusamehe. Halafu ukishaokoka usiwe mnafiki. Wewe ni njano njano, sio huku umeokoka alafu unajificha ficha eti ndugu zako wasijue. Wewe unakuwa hujaokoka bado, ni mwenda motoni tu. Wokovu hakuna kujificha. Umeokoka unajiweka hadharani. Mapembe ya ng'ombe yako nje, hayajifichi ndani. Mpaka wakasema halifichiki pembe la ng'ombe. Msema Bwana Yesu, nimeyasikia maneno yako, kweli mimi ni mwenye dhambi. Bwana Yesu, kwa kuzaliwa kwangu ni mwenye dhambi, natubu dhambi zangu zote leo, nikimaanisha kuziacha kabisa. Bwana Yesu, futa jina langu katika vitabu vya hukumu na mauti, na uliandike jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Na mkataa shetani na kazi zake zote na mipango yake yote. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umenisamehe na umeniokoa katika jina la Yesu. Sema amen. Hapo umeokoka, kaa kimya kwanza. Wewe na ulikuwa umeokoka ukawa unajichanganya, unawapendeza tu wanadamu. Na wewe nyosha mikono yako juu, sema Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Kweli Bwana, niliwapendeza wanadamu, sikutaka kuwa shahidi mwema, niliwaogopa wanadamu hawa, nikaacha kuambia yaliyo kweli. Bwana Yesu, naomba unisamehe, nitakase, niondolee dhambi hii. Bwana Yesu, nakushukuru kwa kuwa umenisamehe na umenitakasa katika jina la Yesu. Wote mtakaa kimya, nitawaombea sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante Bwana kwa watu hawa wamekuja mbele zako, wametubu, wamejigundua kwamba hivi walivyo wanaenda motoni. Baba, wasamehe watu hawa, Usiwahesabie dhambi hii tena. Na Baba, wape neema ya wokovu na ujasiri, wenye kuacha dini wakaache dini zao, ili Yesu akufuate kikamilifu. Baba, nimenawa mikono kwa watu hawa, hawatanidai siku ile kwamba sikuwaambia, nimewaambia. Maana hizi ni siku za mwisho, inahitaji injili ya moto ya kuwageuza watu waweze kuokoka na kukufuata Yesu, wasende motoni. Baba, asante Mungu mwenye nguvu, damu yako osha watu hawa na uwafunike na kuwatakasa. Nafunga malango ya kuzimu na mauti hayatakuwa na nguvu kwao. Bwana Yesu, nakushukuru, watakutafuta, watakufuata kwa uwezo wako Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa somo hili, ligonge muhuri, likiwa ni mbegu kwa watu wako. Ewe Yesu, nakushukuru Baba, umetenda hivyo na kuzidi, katika jina la Yesu. Amen.